Halo?
Babylon Busy.
Kaka.
Inakuwaje mzee?
Shwari kabisa.
Bwana Clarence hapa kutoka Foma Entertainment.
Ndio.
Kuna issue ambayo inasemekana wewe ni miongoni mwa watu ambao uliweza kumpa jina Cpwaa.
Cpwaa kusema kweli hilo jina kweli nilimpa mimi.
Yeah.
Ni kweli nilimpa jina na ni muda mrefu kipindi hicho wako na Park Lane pale kina Somali bwana.
Yeah.
Na hii ni kutoka na mimi Somali mpaka nilea Somali, mimi nimekaa kwao sana tu. Unaona, kwa hiyo wakati niko pale yule CP alikuwa anakuja bwana Crazy Power, kwa anakuja pale amuona kama brother, basi ndo nikampa hilo jina.
Tukajua kwamba bwana Babylon ndo aliweka wazi hilo jina kwamba Cpwaa ni mmoja kati ya washikaji ambao yeye alimpa hilo jina.
Ndio.
Sawa, kubwa zaidi tungependa kufahamu mara baada ya kumpatia hilo jina alipokea vipi labda?
Wakati nampa hilo jina ye mwenyewe alifurahia tu, alifurahia, alicheka tu, hakujua kama ni serious hivyo, lakini hiyo kina Somali ndo alilikuza kwa wanamuita mpaka ye mwenyewe akaamua kuitengenezea nyimbo kabisa Cpwaa.
Yeah. Okay.
Basi na mimi nikafurahi, nikaona ameliendeleza.
Okay, sawa. Bwana Cpwaa ni mmoja kati ya wasanii ambao kwanza kabisa kuenda kushuti chupa na zungumzia video nje ya nchi kule South Africa. Sasa wewe kama Babylon Busy ni kitambo sana kwenye game mzee wangu. Kwa mara ya kwanza ulipokea vipi taarifa ya mshikaji wako kwa wewe ndio ulimkabidhi jina ndo amekuwa mtu wa kwanza kabisa kwenda kufanya video nje ya nchi mzee wangu?
Ilikuwa ni vizuri kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mzuri wa kufikiria kichwani, kwa hiyo au mawazo yake ya kwenda mbali ilikuwa ni muda mrefu. Hata alipokuja na hiyo idea ya video na hilo swala, ilikuwa ni mwanzo mzuri kwa soko la muziki. Kwa hiyo ilikuwa ni poa sana kusema kweli.
Na umeona zungumzaje pengo ambalo ameliacha mtu mzima Cpwaa kwenye muziki wa rapper kutoka Bongo Tanzania?
Ni style zake ambazo nafikiri alikuwa anazitengeneza. Ni wale watu wa kwanza kwanza sana walikuwa wanatengeneza style za swaga, style za kuchezea maneno vizuri, lafudhi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo alivifanya kwa bidii sana, na upendo pia, upendo wake mzuri.
Okay.
Yeah.
Wewe mshikaji Cpwaa umeishi naye kwa muda gani labda tunaweza tukasema?
Cpwaa mimi ni familia yangu kabisa, kwa sababu mimi ni Kariakoo toka niko mdogo, na Cpwaa makuzi yake yote akitoka Tanga Mbeya shuleni lazima aje kwa kina Somali pale Kariakoo.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema mimi toka sijarekodi nyimbo yangu ya kwanza mpaka na rekodi albamu yangu yote tu na kina Cpwaa.
Okay.
Yeah.
Sawa, na vitu gani ambavyo mshikaji Cpwaa alikuwa anapenda sana kuvifanya akiwa mbele yako we Babylon?
Unajua alikuwa ni mtu cool.
Okay.
Ndipo alikuwa anaimba ziste, lakini yeye mwenyewe ni mtu mpole sana, ni ana roho ya kizungu sana. Alikuwa mtu poa kusema kweli. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa mkimya. Mara nyingi ni mkimya tu. Nakumbuka kuna siku moja mimi niliwahi kuibiwa simu yangu na yeye alikuwa. Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao walinifariji sana, kwa sababu hiyo simu yangu ilikuwa ni simu ya kwanza, sikuwahi kushika simu yoyote. Na jamaa wakanipora wakaniibia. Kwa nakumbuka ukarimu fulani hivi alikuwa nao.
Okay.
Yeah.
Zangu mzee wa town ukaibiwa simu yenu.
Mimi niliibiwa simu, niliporwa kabisa live. Unajua nilikuwa ni mdogo sana, alafu ndo nimenunua simu.
Okay.
Yeah.
Bana sawa, mimi nasema asante pia kwa time yako mzee wangu.